Yanga, Simba pamoja na Azam wanapotoka kwenye viwanja vyao tu kwenda huko ugenini ambako tunajua ni viwanja ambavyo havifanani na viwanja ambavyo wanazoea kuvitumia hapa nyumbani kama Azam Complex pamoja na Benjamin Stadio di Mkapa, sio? Ugumu mwingine ambao wanaupata ni aina ya picha ambazo wanakutana nazo, ukilinganisha kwamba pamekuwepo na kauli ambazo watu wengi wanazungumza kwamba hizi timu zina wachezaji ambao ni wazuri wa kucheza game za nje ya Dar, lakini pia zina wachezaji ambao ni wazuri pia kucheza game za nyumbani kama hivyo viwanja ambavyo nimevitaja. Na wewe ni mmoja wapo ambao unakubaliana na hiyo kauli ama hizo kauli tunatakiwa kuachana nazo?
Mimi sidhani yani kwa Simba, Yanga na Azam, sidhani kama hizo pichi za nje tena kwao ni changamoto. Kwa maana ni kwa miaka mingapi wanazichezea hizo pichi?
Okay.
Yaani hawazijui ni
Lakini si wanafanya usajili kama wa makoch, usajili wa wachezaji.
sasa hapo ndo
Kuna baadhi, kwa mfano kuna baadhi ya mchezaji kama pale Yanga watu wengi watazungumza Skudu hakutakiwa kucheza ile mechi.
swali umesikia Idi, yani hapo muuliza swali zuri sana.
Naam.
Si ndio? Kama mnavijua viwanja vyetu, mnaijua ligi yetu, tafuteni wachezaji ambao watakaup na vitu vyetu ambavyo tunavyo.
Okay.
Simple, kwa sababu yani hakuna maajabu wala hakuna kitu tutakachoweza kufanya. Okay, unataka kuniambia game zote za Simba, Yanga na Azam wachezee kwa Mkapa, Chamazi na wapi? Kitu ambacho kiwezekani. Lazima wataenda huko. Kwa hiyo pia hata viwanja huko vya nje vinabidi viboreshwe pia, vifikie kwenye standard nzuri.
Naam.
Yaani solution ni hiyo, viwanja viboreshwe, lakini pia timu ijaribu kuangalia aina ya sajili za wachezaji ambao watafaa kwenye hivyo viwanja.
Okay.
Lakini mimi naamini mchezaji mzuri anacheza popote.
Okay.
Sometimes pitch sawa inaweza kuwa ni changamoto, lakini unajua mchezaji mzuri huenda yani unajua huenda akawa akupi ile A performance yake, lakini kuna some qualities atakupa tu. Yaani kuna some qualities atakupa, lakini una wachezaji wengi. Ndio maana pia kuna wachezaji wazawa viwanja vile, wapeni shughuli wazawa wanyumbulike huko.
Ndio wanafungwa sasa, ndio wanafungwa.
No. Sasa kama wanafungwa inamaanisha kwamba hamwapi muda wa kutosha. Sawa. Wachezaji wazawa wapo wengi wanaofanya vizuri, wasajilini, waaminini, wapeni nafasi, wacheze, waonyeshe. Ibra Bacca kaaminiwa, kaonyesha. Kina mtu kama unamwongelea Bakari Nondo, unaongea kina Dickson Job, wale ni wazawa, lakini panga panguo utawakuta wako pale.